Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali husimamia na kufuatilia utekelezaji wa mipango na bajeti zinazopitishwa na Bunge kwa utaratibu ufuatao. A. Wizara ya Fedha na Mipango kila mwaka huandaa na kusimamia utekelezaji wa mwongozo wa maandalizi na utekelezaji wa mpango na bajeti ya serikali. B. Kutoa waraka namba 1 wa mwaka wa fedha wa utekelezaji wa bajeti unaoelekeza na kusisitiza utekelezaji wa vipaumbele. C. Kuandaa mwongozo wa maombi na utoaji fedha kwa lengo la kuhakikisha fedha inatolewa kwa wakati wa uhitaji na inatumika kwa wakati. D. Kusimamia uwasilishwaji wa taarifa za utekelezaji wa mipango na bajeti na ambazo huchambuliwa ili kutathmini utekelezaji wa mipango kwa kuoanisha na malengo tarajiwa na bajeti zilizotengwa na kubainisha viashiria hatarishi vya utekelezaji wa bajeti na kufanya ufuatiliaji na tathmini ili kujiridhisha na uhalisia na kuchukua hatua stahiki. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nusrat Hanje, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kumekuwa kuna kusuasua kwa utekelezaji wa bajeti kadri tunavyotenga kwenye bunge hili kipindi cha bajeti, kwa wakati mwingine kuchelewa kufika au kufika kwa asilimia ndogo. Sasa naomba kufahamu mkakati wa serikali kutatua changamoto hii, kwa sababu tukitenga bajeti tunategemea ifike kama tunavyotenga. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, natamani kufahamu mpaka sasa hivi serikali imechukua hatua gani kwa watendaji ambao wamekuwa sio waaminifu na wabadhirifu wa mali za umma, hususan bajeti kadri tunavyotenga, badala ya kusubiri taarifa ya CAG pamoja na Mwenge. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Nusrat Hanje kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kutoa fedha kama zilivyotengwa katika bajeti kadiri ya fedha zilizopatikana. Kwa kuwa mfumo wetu wa bajeti ni cash budget, pesa zitakusanywa ili ziweze kutumika katika bajeti. Hivyo serikali itaendelea kukusanya na kuongeza uwezo wa ukusanyaji wa fedha wa mapato ili tuweze kutekeleza bajeti kama ilivyopangwa. Swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, serikali imechukua hatua mbalimbali kwa wale watumishi ambao sio waadilifu. Hatua hizo ni pamoja na kuwafikisha mahakamani. Wako wale ambao wamefungwa sasa, wako ambao wamesimamishwa kazi na wako ambao wamefukuzwa kazi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Justina Rai, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, serikali sasa haioni kuwa ni wakati mwafaka wa kukitumia kitengo cha ukaguzi wa ndani kuweza kufuatilia bajeti?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante. Tumia ipasavyo kitengo hiki cha ukaguzi wa ndani na tumekiongezea uwezo mwaka huu uliopita na mwaka ujao tumetenga kuongeza uwezo wa kufanya ukaguzi unaostahiki.
Mheshimiwa Issa Mtemvu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Moja ya eneo ambayo serikali inatekeleza chini ya asilimia 50 kwenye bajeti na mpango ni ahadi za viongozi wa kitaifa. Je, ni upi mkakati wa serikali kumaliza ahadi zote za viongozi wa kitaifa za nyuma, za miaka ya nyuma?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Samahani Mheshimiwa Spika, sijamuelewa.
Amesema hivi, viongozi wakuu wa nchi wanatoa ahadi nyingi. Katika zile ahadi, kwa tathmini yake, utekelezaji uko chini ya asilimia 50. Serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha ahadi za hao viongozi zote zinatekelezwa?
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mtemvu kama ifuatavyo. Serikali inaendelea kuimarisha mawasiliano, lakini inaendelea kuimarisha makusanyo ya fedha.
Na hivi nimwombe Mheshimiwa mbunge naye awe ni balozi wa kushawishi na kuwashauri wafanya biashara pamoja na yeye na mimi kuendelea kukusanya kodi ili tuweze kutekeleza ahadi za viongozi wetu kwa wakati.
Asante sana Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita mjini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Constantine Kanyasu anauliza, je, lini mianya ya majadiliano yanayopelekea rushwa kwenye mifumo ya ukadiriaji wa kodi kwa wafanyabiashara itaondolewa?
Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ukaguzi na makadirio ya kodi huongozwa na sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438 na kanuni zake pamoja na miongozo inayotolewa na serikali kupitia TRA. Hivyo mawasiliano yote yanayofanyika baina ya TRA na mlipa kodi kabla ya makadirio ya kodi kutolewa yanaongozwa na misingi iliyotajwa hapo juu. Aidha, TRA inachukua hatua mbalimbali ili kuondoa mianya ya rushwa kama ifuatavyo. Moja, kutoa elimu kwa walipa kodi kujua haki na wajibu wao. Mbili, kuimarisha usimamizi wa sera ya maadili kwa watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tatu, kurahisisha utoaji wa taarifa za watumishi wanaojihusisha na vitendo vya rushwa kupitia tovuti na kupiga simu kupitia namba za simu zisizo na gharama na kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali katika kuelimisha, kuzuia na kushughulikia vitendo vya ukiukwaji wa maadili ndani ya mamlaka. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania inaendelea kuunda, kutumia na kuimarisha utendaji kazi wa mifumo mbalimbali ya TEHAMA ili kupunguza vitendo vya ubadhirifu na rushwa vinavyosababishwa na utaratibu wa kuonana ana kwa ana kwa afisa wa kodi na mlipa kodi wakati wa ukadiriaji wa mapato. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, katika taasisi ambazo zinalalamikiwa sana kwa uonevu na kukithiri kwa rushwa ni pamoja na TRA. Na hii inasababishwa na kujadili kodi ana kwa ana kwa kupitia utaratibu wa sasa. Sasa kwa kuwa taratibu hizi zimekuwepo kwa miaka 22 iliyopita, TRA haioni kwamba inahitaji mabadiliko ya haraka ya kuondoa mawasiliano ya ana kwa ana ili kudhibiti jambo hilo? Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, dunia sasa inafanya biashara zaidi kupitia mitandao na imethibitika kwamba TRA bado wanaendesha makadirio yao kianalogia. Ni hatua zipi za haraka ambazo inachukua ili kuweza kukusanya kodi ambayo inapotea kwenye mitandao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kanyasu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kuwa ipo changamoto ya mifumo na ipo changamoto hiyo ya kukutana ana kwa ana kati ya mlipa kodi na afisa kodi. Serikali hatua ambayo imechukua ni kuimarisha mifumo kuhakikisha kwamba mlipa kodi na afisa kodi hawatokutana ana kwa ana ili kuepusha hiyo mianya ya rushwa. Lakini swala la pili, serikali kupitia bunge lako tukufu ilifanya marekebisho ya sheria pamoja na kuanzisha kitengo maalum kwa ajili ya kusimamia kodi za biashara mtandao na kuhakikisha kwamba utambuzi wa mfanyabiashara ya kimtandao amesajiliwa na kulipa kodi inastahiki.
Mheshimiwa Naibu